Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa kullu man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile pia kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu kisha ninazihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Unwani ya khutba yetu ya leo tutazungumzia unwani inayosema kaifiyatul hisab wal qada'i yawm al-qiyama. Hii ndio unwani ya khutba yetu ya leo, ambapo tumekusudia kuzungumzia kwa leo kaifiyatul hisab, ni vipi mwanadamu atakavyohesabiwa, wal qada, na atakavyohukumiwa, yaum al-qiyama, siku ya Kiyama, ikilinganishwa kwamba Ijumaa kadhaa zilizopita, hasa Ijumaa iliyopita hii, tuliweza biaunillahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kuweza kufafanua man hum shufaau yaum alqiyama, ni watetezi tisa gani hao watakaomtetea mwanadamu siku ya Kiyama, na pia tukaeleza utetezi wa siku ya Kiyama utakuwaje na masharti ya kutetewa siku ya Kiyama. Lakini leo katika khutba ya Ijumaa hii tutaweza kufafanua na kueleza kaifiyatul hisab wal qada'i yawm al-qiyama, jinsi gani mwanadamu atakavyohesabiwa na atakavyohukumiwa. Kwa hiyo kuna mawili mbele yetu, kuna hisab alafu kuna alqadha. Mwanadamu kuhesabiwa, anahesabiwaje? Je, ni moja, mbili, tatu? Hiyo hesabu tunayoisikia inakusudiwani? Walqadha, na hukumu au kulipwa inakuwaje? Kwa hivyo naomba tuwe pamoja kuweza kumakinika, tuondoke hapa tukiwa tumejua hisabu ni kadhaa na alqadha ni jambo fulani. Hii ni kwa kuwa hili jambo la viumbe kuhesabiwa siku ya Kiyama na viumbe kuhukumiwa siku ya Kiyama, Allah amekariri maneno haya alhisab walqadha ndani ya Qur'ani zaidi ya mara 20. Ndani mwa aya hizo Allah anamthibitishia mwanadamu hisabu ipo, walqadaa mawjud, na ya kwamba hukumu ipo, ya kwamba ni jambo ambalo mwanadamu asilitilie shaka hata kidogo, ya kwamba aishi hapa duniani, lakini baada ya kufa siku ya Kiyama patakuwepo na hisabu na patakuwepo na kuhukumiwa. Na miongoni mwa aya ambazo Allah amezungumzia uthibitisho ya kwamba hisabu ipo, kisha baadaye tutafafanua hiyo hisabu ikoje, katika surati Ibrahim, Allah akizungumzia miongoni mwa dua ambazo Ibrahimu alikuwa akiziomba akisema, rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Kwa hisabu hapo inatajwa ya kwamba miongoni mwa majina ya siku ya Kiyama inaitwa yaumul hisab. Ndio hii hapa Ibrahimu anaomba Mwenyezi Mungu, rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu alhisab, Katika aya nyingine Allah akizungumzia makafiri wa zama za Mtume, hasa waliokuwa wakiishi Maka, walikuwa wakiomba dua kwa kejeli wakisema, waqalu rabbana ajil lana qittana qabla yawm alhisab. Kwa hiyo yaum alhisab inatajwa hapo, siku ya hisabu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia makafiri na adhabu watakazozipata siku ya Kiyama. Allah akasema lahum adhabun shadid bima nasu yawm alhisab. Kwa siku ya hisabu inakuja hiyo, Allah anaitaja sana ndani ya Qur'an. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala asema iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghafla, hisabu ya wanadamu imewakaribia, lakini wao wameghafilika, hawajui ya kwamba mbele yao pana hisabu. Kwa siku hiyo inaitwa yaumul hisab. Na pia Allah ameita siku hiyo yaumul qada, siku ya kuhukumiwa. Mwanadamu anahukumiwa kama vile Allah alivyoeleza katika Qur'an, wa qudiya bainahum bilqist, wanadamu wote watahukumiwa kwa uadilifu bila kuonelewa. Wa hum la yudhlamun, wala hawatodhulumiwa. Katika aya nyingine, waandhirhum yawma alhasra idh qudiya al-amr, wakumbushe ewe Muhammad umma wako siku ya majuto, yawma alhasra, siku ya majuto, idh qudiya al-amr, siku hiyo kutahukumiwa jambo, kila mmoja atahukumiwa kwa matendo yake. Kwa hivyo hata hakuna haja sisi kuzitaja hizo aya zote, ziko tele zaidi ya mara 20. Mwenyezi Mungu anataja hukumu alqadha, anataja hisabu. Haya hizi tulizozitaja zinathibitisha kwamba hunaka alhisab, ya kwamba kuna hisabu, walqadha, na kuna hukumu. Falinsan adra binafsihi qabla alhisab, mwanadamu mwenyewe anaweza akajihukumu mwenyewe kabla ya hiyo siku ya hisabu. Usijitie pambani wewe hapo unasema ujijui kama wewe ni muovu, eti ujijui kama wewe ni mwema. Kama ni mwema unajijua, kama ni muovu unajijua. Allah katika Qur'an anasema bal insan ala nafsihi basira, mwanadamu juu ya nafsi yake anajijua vizuri. Hata hiyo hukumu ya Mungu anayoendea anajijua kabisa, mimi nitahukumiwa motoni au mimi nitahukumiwa peponi. Ndio maana Allah katika Qur'an anasema kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Limetumika neno hasiba, ya kwamba siku ya Kiyama mwanadamu anaambiwa yatosha wewe mwenyewe kujihesabu, kijaji wewe uko katika kundi lipi. Ndio maana Umar ibn al-Khattab, sahaba huyo radhiallahu anhu, alikuwa akisema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jaribuni kujihesabu nafsi zenu kabla ya hesabu ya siku ya Kiyama, kwani wewe mwenyewe hapo unaweza ukajihukumia kama wewe ni mwema au kama wewe ni mwovu. Famal maqsudu bil hisab, tunaposema hisabu inakusudiwa nini? Tumeona kweli neno hili yauma alhisab, siku ya hisabu, yani bimaana wanadamu wanahesabiwa moja, mbili, tatu, au tunahesabiwa nini mpaka sasa. Ukisikia alhisab huwa wuqufu labdi amama Allah, ni ile hali ya mwanadamu kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wa yusal, aanze kuulizwa. Sasa anaulizwa an umrihi, ataulizwa umri wake. Ehe, wewe uliishi duniani miaka 70, toi uliufanyiaje umri huu? Toa mbali na ule umri wa udogo, ondosha pale ulipoanza kubalehe mpaka ulipokufa, umri uliokuwa nao duniani uliutumiaje tumiaje? Wa an shababihi, na pia ule ujana wako, ubarobaro wako uliutumiaje?
Wa an amalihi, na pia anaulizwa vitendo vyako, vitendo alivyovifanya. Wa an mali, na pia anaulizwa kuhusu mali yake, min aina iktasaba, aliipataje pataje, wa fima anfaqa, na alitumiaje tumiaje, wa an jamii almasuliyati, na majukumu yote ambayo Allah alikupa uliyatekeleza vipi? Sasa hii ndio hisabu. Kwa hivyo unaposikia siku ya Kiyama ni siku ya hisabu, ni ile hali ya mwanadamu kuletwa mbele ya Mwenyezi Mungu yeye peke yake, aanze kuulizwa maswali haya tuliyoyataja. Walmaqsudu bilqada, na unaposikia hukumu, tumesema kuna hisabu alafu mbele yake pana hukumu. Huwa nataiju lhisab, ni matokeo ya hisabu yako, waljaza, na kulipwa na kupitishiwa juu yake hukumu, ya kwamba unauliza maswali kisha baadaye inasomwa hukumu yako ya kwamba sasa kutokamana na hili na hili wewe umehukumiwa kwenda peponi, wewe umehukumiwa kwenda motoni. Hii ndio inaitwa hukumu yati baada alhisab, ambayo hii inakuja baada ya mwanadamu kuulizwa maswali yale, kama vile tunavyoona katika mahakama. Unapeleka mashtaka, kesi inaendelea, kuna maswali yanaulizwa pale, jaji anaanza kuuliza maswali, baadaye inasema mahakama imepitisha kuhukumiwa fulani fulani kifungo cha miaka 30 au kifungo cha kuuawa hadi kufa. Kwa hii ndio inaitwa alqadha, hukumu. Kwa hiyo siku ya Kiyama pana hivyo vitu viwili, mwanadamu kuitwa,
Pelekwa mashtaka,
anaanza kuulizwa, baadaye hukumu yake anaanza kusomewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wanachuoni wameeleza falhisab yati falqada yati ba'da alhisab. Kwa hivyo hukumu, yani wanadamu kuhukumiwa inakuja baada ya hisabu. Lidhalika qala Allah ta'ala, ndio maana Allah akazungumzia kuhusu habari ya sheitani hisabu itakapomalizika. Waqala shaitanu lamma qudiya al-amr, shetani atasema baada ya hukumu kutolewa,
watu wa motoni wameambiwa
wa peponi kwenda peponi. Sasa hapa ndipo shetani anaanza kusema maneno yake ambayo yameelezwa katika surati Ibrahim. Wa kullu umma takunu maa rasuliha, kila umma watasimama pamoja na mtume wake. Kwa hivyo Nuhu atasimama na umma wake, Ibrahim pamoja na umma wake, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam atasimamishwa na umma wake. Umma wake unaanza pale alipo mpaka kiumbe wa mwisho. Kwa hivyo hata hao makafiri wote wa zama hizi wanaitwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa siku ya Kiyama kila umma wanasimamishwa pamoja na mtume wao. Allah subhanahu wa ta'ala asema, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidi, itakuwaje siku hiyo ya kwamba wanadamu wote wataletwa, kila umma watakuwa na mtume wao. Wajina bika ala haulai shahida, na wewe Muhammad utakuwa ni kiongozi na shahidi wa umma wako. Bimaana kila umma watakuwa wamesimama nyuma ya mtume wao. Yauma nad'u kulla unasin biimamihim, na pia hapo hapo kila watu watahitajika wasimame pamoja na kiongozi wao. Kwa wale waliokuwa wakimwabudu Budha wataambiwa nendeni kwa Budha, waliokuwa wakiabudu Lata wa Uzza wa Manata wataambiwa nendeni huko. Kila kikundi kitaambiwa kielekee kwa imamu wao, wasimame huko. Na hivyo ndivyo Allah anavyoeleza katika Qur'an, yauma nad'u kulla unasin biimamihim, siku hiyo watu wote wataitwa wasimame nyuma ya imamu wao, Nyuma ya kiongozi wao aliyekuwa anawaongoza ima katika mambo ya kiibada, katika ibada zilizo sawa au ibada zilizo batili. Wa awwal umma tud'a ila alhisab, na umma wa kwanza watakaoitwa ili wahukumiwe, ili wafanyiwe hisabu ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ndio tutakaokuwa wa kwanza tutakapohukumiwa, kuitwa, kuulizwa maswali alafu kuhukumiwa. Ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoeleza Mtume katika hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nahnu akhirul umam, sisi ndio umma wa mwisho, hakuna umma baada ya hapo, sisi ndio wanadamu wa mwisho. Wa awwalu man yuhasabu, na sisi ndio wa kwanza tutakaoitwa ili
Na tuweze kuhukumiwa.
qalu aina al-ummatu al-ummiya wa nabiyuha, kutakuja sikika ukisema wako wapi
Wa nabii ambaye alikuwa hajui.
kusoma wala kuandika, waje pamoja na mtume wao. Kwa hiyo sisi ndio wa mwanzo tutakapofikishwa mbele ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu ummatin jathiya, Allah ndani ya Qur'an anasema umma wote watakuwa wamepiga magoti, hakuna kusimama. Wa kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kila umma watakuwa wamesimama na kitabu chao. Walioipata Taurati wataambiwa asimameni na Taurati, ummati Qur'an wataambiwa simameni na Qur'an. Kwa hivyo kila umma unasimama na kitabu chao. Wa awwalu man yud'a lilhisab, sasa watu wa mwanzo watakaoitwa ili wahukumiwe, alulama ni wanachuoni, washuhada wanapatiwa na wale waliouawa vitani, mashahidi wa, kisha wanapatiwa alaghnia, matajiri. Kwa hiyo wanachuoni wa umma huu ndio watakaoitwa wa kwanza wahukumiwe. Wajua wanaenda kimakundi makundi. Kwa hivyo kundi la kwanza ni alqura, wale walikuwa wakisoma Qur'ani sana, wale wasomi, wanachuoni, mashehe wale wote hawa ndio wanaoitwa waweze kufanyiwa hesabu wa kwanza, alafu wanapatiwa na wale waliouawa vitani, nao wanafanyiwa hesabu, bimaana wanaulizwa maswali. Ehe, wewe ulisoma elimu? Nao ulisoma kwa ajili ya nani? Ah, kwa ajili yako kadhalika. Kwa hiyo panakuwepo na hesabu ya wanachuoni ndio wanaotambuliwa, alafu wanaopatia ni wale mashuhada waliokufa vitani katika vita ya jihadi na wakifuatiwa na matajiri. Wa hakadha jaa fil hadithi, na hivi ndivyo ilivyokuja katika hadithi. Yutauna amama rabbihim furada, mwanadamu ataitwa mmoja mmoja, sio ni grupu watu wanahukumiwa. Wayudauna biasmaihim wa asmai abaihim, na watakuwa wanaitwa kwa majina yao na majina ya baba, sio ya mama. Fulani fulani, labbaik, pita huko mbele, kama vile Allah anavyoeleza katika Qur'an, wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, kila mwanadamu atamwijia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama mmoja, anaitwa mmoja baada ya mwingine. Ndio maana inaitwa siku ya yahitajika uiogope siku ambayo utakuja simamishwa wewe peke yako mbele ya Mwenyezi Mungu, anakuuliza maswali. Ndio maana Allah akasema, wa amma man khafa maqama rabbihi, yule atakayekuwa anaogopa hiyo sehemu anaitwa peke yake, njoo usimame hapa uulizwe maswali na Allah. Wanaha nafsa anil hawa, na pia akawa ameikataza nafsi yake na matamanio ya dunia, fa inna aljannata hiya al-ma'wa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah yawm al-qiyamah, hakuna yeyote kati yenu isipokuwa atakuja semeshwa na Mwenyezi Mungu peke yake, ataitwa. Laisa bainahu wa bainahu turjumani, kutakuwa hakuna baina yake na Mwenyezi Mungu mkalimani, Ni yeye na Mwenyezi Mungu anaulizwa maswali. Fayati wa maahu malakani, lakini mwanadamu huyu atakuwa analetwa katika kisimamo kile, kama vile unaona mahakamani mshukiwa analetwa pale kizimbani. Sasa mwanadamu siku ya Kiyama akishaitwa fulani fulani, labbaik, wala hakuna mgongano wa majina ya kwamba ni nani, majina yanafanana, hakuna kufanana majina. Wewe ikiitwa
Tayari tunajua ni wewe.
fayati wa maahu malakani, ataletwa mwanadamu yule akiwa anapelekwa na malaika wawili, mmoja anaitwa saiqun na mwingine ni shahidi, kama Qur'ani ilivyoeleza, wajaa kullu nafsi maaha saiqun wa shahidi. Siku hiyo kila nafsi italetwa ikiwa pamoja na saiq. Saiq ni huyu malaika aliyekushika mkono anakupeleka, kama vile kizibani kuna askari ndio wewe hujui kule sehemu ya kusimama, kwa hiyo ni yule askari anakuingia hapo kusimama hapo. Sasa atakuja mwanadamu analetwa katika mahakama ile mmoja mmoja, akiwa maahu saiqun wa shahidi, akiwa ameandamana na saiq, malaika wa kumpeleka, wa shahidi, na mbeba mashtaka, yule malaika aliyebeba faili zako. Kwa hiyo unaletwa mbele ya Allah ukiwa na malaika wale wawili, mmoja anakuongoza hapa ndipo pa kusimama, na mwingine amebeba faili ya matendo yako uliyoyafanya hapa duniani. Wayanqasimu nnas fi lhisab ila thalathati aqsam, wanadamu watagawanyika makundi matatu kuhusu swala la kuhesabiwa, kuulizwa maswali, makundi matatu. Kundi moja yuhasabu hisaban yasira, kuna kundi moja litahesabiwa hesabu nyepesi mno. Na kundi lingine yuhasabu hisaban shadidan, atahesabiwa hesabu ngumu. Wakati kundi la tatu la yuhasabuna wayadkhuluna aljannata bighairi hisabi, hili alihesabiwi, hilo linapelekwa peponi bila hata kuulizwa maswali. Tumesema maana ya hisabu ni mwanadamu kuulizwa maswali, hii ndio maana ya hisabu. Kwa kundi la kwanza litahesabiwa hisabu nyepesi, bimaana Allah katika Qur'an anasema fasawfa yuhasabu hisaban yasira, hao watu wema nitawafanyia hisabu nyepesi. Sasa nini maana ya hisabu nyepesi? Hisabu nyepesi la yunaqash wala yudaqaqu fi a'malihi, ni ile hali ya kutoulizwa maswali mengi. Kwa nini, mbona uswali, mbona maswali mengi, wala yudaqaqu, wala kuangalia alifanya nini, kuangalia yale mafaili kiundani, bali ni ile hali ya kuoneshwa, angalia ulifanya hivi lakini nikusame, angalia hivi, inaitwa
Kuonyesha tu yale makosa yake na yale
yake, kisha Allah anamswame, ambiwa mpelekeni peponi. Hili ni kundi ambalo limehesabiwa hisabu nyepesi. Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema saaltu Rasulullah, niliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anil hisabi yasir, hisabu nyepesi maana yake ni nini? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, arrajulu tu'radu alaihi dhunubuhu, ni mtu kuoneshwa madhambi yake, anaitwa kisiri, anaambiwa angalia, ulifanya hivi, ulifanya hivi, thumma yutajawazu lahu anha, kisha Allah anamswame kwa hilo, yeye mwenyewe anamswame, anaonyeshwa yale maovu yake, ulifanya hivi, ulifanya hivi, lakini mimi leo nimekustiri, nenda peponi. Hili ni kundi ambalo limehesabiwa hisabu nyepesi, ya kwamba kweli ana makosa makosa, lakini ameachwa, kama ilivyoko katika mahakama zetu. Wapo watu kwa sababu wanajulikana, yale makosa yao yanafunikwa, wewe pita. Unaona, sasa mbele ya Allah pia wengine wanasamehewa au hawafanyii munakasha, yani kuulizwa maswali mengi. Wakati
wasu
wasinfun yuhasabu hisaban shadida, Kuna kundi la pili, hilo litahesabiwa hisabu kali. Hisabu kali ni kama vile Allah alivyoeleza katika Qur'an, fahasabnaha hisaban shadida. Kuna watu nitawahesabu hisabu nzito. Bimaana unaposikia hisabu hiyo, yudaqaqu wa yunaqash, ni ile hali mwanadamu kusimamishwa aanze kuulizwa maswali ambayo mwisho yatamshinda kule mbele. Fayusalu an kulli saghiri wa kabiri, ataanza kuulizwa kila dogo na kila kubwa. Mundu bulughihi ila mautihi, tokea ulipo
Mpaka ulipokufa.
ulizwa matendo yote aliyoyafanya. Fala yusalu an dhambihi, ingawa haulizwi madhambi yake, ulifanya madhambi mangapi? Allah sema fa yawmaidhin la yusalu an dhambihi insun wala jan, siku ya Kiyama mtu haulizwi madhambi yake, ulifanya madhambi mangapi? Yote wanajulikana. Sasa anaulizwa kwa nini ulifanya hivi? Ehe, ulifanya hivi. Kwa nini kuswali? Kwa nini kufunga? Kwa nini ulifanya hivi? Sasa anaulizwa, ndio inaitwa hisaban ya shadida, yani hisabu ile kali. Lidhalika ataulizwa kuhusu neema zote ambazo Allah alimpa, alizitumiaje, mpaka macho yake aliyatumiaje. Inna sab'a walbasara walfuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivi atakuja ulizwa na ahadi alizoziahidi na hakutimiza. Innal ahada kana mas'ula, pia ahadi alizotoa atakuja ulizwa. Sasa anaulizwa maswali mengi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man nukisha alhisab halaka, yule atakayeulizwa maswali mengi, huyo hana bahati. Yani atakayeulizwa kwa nini, kwa nini. Sasa ukiona hiyo kwa nini, kwa nini ulifanya hivi, kwa nini, jua mtu yule hana bahati. Mtume asema man nukisha alhisab udhiba, yeyote atakayejadiliwa na kuulizwa maswali mengi katika hisabu, basi huyo atakuwa ni mwenye kuangamia. Na kundi la tatu tumesema sinfun la yuhasabu, kuna kundi hilo halitoitwa kuja kuulizwa maswali, hilo linasubiri kwenda peponi, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yadkhulu min ummati 70,000 bighairi hisab, katika umma wangu watakuja ingia peponi watu 70,000 bila ya hisabu, bimaana hawaitwi wao kuweza kuhukumiwa au kuulizwa maswali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Billahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Khutba yetu leo ilikuwa inazungumzia kaifiyatul hisab wal qada yawm al-qiyama, ni jinsi gani wanadamu watakavyofanyiwa hisabu na kuhukumiwa siku ya Kiyama. Tumeona ya kwamba wanadamu watagawanyika makundi matatu katika swala zima la hisabu. Kuna wale ambao hawahesabiwi, bi maana hawaitwi kuulizwa maswali, na kuna wale ambao wataulizwa maswali kidogo tu alafu wastiriwe, alafu kuna wale ambao watakaofanyiwa hisabu nzito. Na tumesema ya kwamba mwanadamu anaitwa mmoja baada ya mmoja kama Allah alivyoeleza katika Qur'an. Sasa unaweza ukasema mtu aitwe mmoja aanze kuulizwa, na kuna umma wengi, hii hisabu itakuja isha lini? Allah alikwisha eleza ndani ya Qur'an, inna rabbaka lasari'ul hisab, hakika Mwenyezi Mungu ni wa haraka sana wa hisabu. Kwa msije mkaona labda ni kama kesi zilizolindikana kule mahakamani zinaahirishwa ahirishwa, miaka inaenda. Inna rabbaka lasari'ul hisab, hakika Mwenyezi Mungu ni wa haraka sana wa kuwahesabu na kuwahukumu viumbe. Wayanqasimu malafatu lhisabu yauma alqiyama ila qismain, faili za mwanadamu siku ya Kiyama zitakuwa makundi mawili. Wajua kule kotini huko kuna faili lako ambalo limekusanya mambo yako. Sasa siku ya Kiyama faili hizi wanadamu wamegawanyika katika faili za siku ya Kiyama ambazo yule malaika amebeba. Mafaili haya yako mawili. Malafu fihi huququllah, kuna faili ambalo linahusiana na haki za Mungu.
Na faili ambalo linahusiana na haki za viumbe. Faili la haki za Mungu ni yale mambo ambayo yanahusiana na Mungu. Kuswali, hii inahusiana na Mungu, haihusiani na mtu mwingine. Kufunga, kutoa zaka, kuhiji. Yaani wewe usiposwali basi makosa yale yanaandikwa katika faili lile la haki za Mungu, yaani hukumtekelezea Mungu haki zake. Kwa hiyo kuna hili faili ambalo linaitwa faili za haki za Mungu, alafu kuna faili za haki za wanadamu. Mfano kumtukana mtu, hili halihusiani na Mungu, linahusiana na mwanadamu. Kwa hiyo kuna faili lake, umempiga, umemdhulumu, umemsingizia, sijui umemwibia vitu vyake, umefanya ghushi, umedanganya. Haya ni mambo yanahusiana na mwanadamu mwenzako. Kwa hiyo kuna faili hiyo. Kwa hiyo kuna faili la Mungu, kuna faili la wanadamu. Sasa haya mafaili mawili, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema awwalu shay'in yuhasabu al-'abdu min huquqi llahi as-salah. Katika jambo, kitu cha kwanza, faili la kwanza litakaloletwa ili lihesabiwe, mwanadamu ahesabiwe kwayo siku ya Kiyama, ni faili la Mwenyezi Mungu kwanza linaletwa, umalizane na Allah, alafu lilete faili la wanadamu. Kwa faili la mwanadamu la kwanza utakaloulizwa ni aswala, la Allah ni aswala. Kwa hiyo malaika anaambiwa afungua, angalia upande wake wa swala alikuwaje. Sasa inapoangaliwa katika swala, oh, huyu swala aliswali kimapengo mapengo au ilikuwa ina walaki. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa in salaha faqad aflaha wa anjaha, ikipatikana faili ya upande wa swala ambayo ni mafungamano yako na Mungu, ile swala iko sawa, basi ndugu yangu umefaulu. Wa in fasadat faqad khaba wa khasira, na endapo itapatikana huyu swala yake ilikuwa ina matata, sababu umemkosea Mungu, sio eti umemkosea mwanadamu, umemkosea Mungu. Sasa mwanadamu huyu ameambulia patupu na amepata hasara. Wa hadhihi alhuquq, lakini wanachuoni wanasema hizi haki zote ambazo zinahusiana na Mungu, Allah ana khiari, akitaka anaweza akakusome na akitaka anaweza akakuadhibu. Ama likiangalia faili la mwanadamu la haki za wanadamu, kitu cha kwanza kitakachoangaliwa ni atimaa, ni damu, kesi za damu, kesi za umwagikaji wa damu, ndilo faili la kwanza katika upande wa haki za wanadamu. Kwa hivyo hukumu za damu ndizo zinazotanguliwa. Wale wauaji wote waliomwaga damu ya mwanadamu wenzao ndio watakao faili lao la kwanza ndio litangulia kabla ya mambo mengine. Ndio maana katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuqda yawm alqiyama baina an-nas fi dima, kitu cha kwanza kitakachohukumiwa baina ya watu ni umwagikaji wa damu, na hii ni swala. Kwa hiyo ile ambayo ina mafungamano na Allah ni swala na ibada nyingine inatangulizwa hiyo, na pia hii ambayo ina mafungamano na wanadamu inatangulizwa damu, kesi za damu, yani kesi za uuaji ndizo zinazotangulizwa. Na hizi haki za wanadamu, sidhani kama mwanadamu ana hiari ya kusamehe. Allah katika zile haki zake akitaka atakusamehe, akitaka atakuadhibu. Lakini ikiwa ni makosa ambayo yana mafungamano na mtu mwenzako, basi itategemea muendee siku ya tatu kusame bwana. Wasema ni ngumu sana mwanadamu eti akusame. Mwanadamu ambaye Allah aeleza yawaddu lau yaftadi yaumaidhin bibanihi, yani mwanadamu yuko tayari awatoe muhanga watoto wake, wa sahibatihi wa akhihi, yuko tayari amtoe mke wake, yuko tayari amtoe ndugu yake, wa man fil ardi jamia thumma yunjihi, ili asalimike yeye. Alafu eti wewe unaenda bana, kumbuka duniani kweli nilikuibia viatu vyako pale msikitini, naomba uniswame. Eti mwanadamu yatanasa. Kwa hiyo wanachuoni wanasema itakuwa ni ngumu, yeye atataka tu hizo thawabu zako, wewe bana nilipe thawabu zangu, kwa sababu viatu hivi sasa mimi sivihitaji.
Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatanguliza damu, kwa sababu umwagikaji wa damu ya wanadamu ni swala zito ambalo limezungumziwa sana ndani ya Qur'an, kiasi ya kwamba Allah asema min ajli dhalika katabna ala bani Israil, kwa maana hiyo nilikwisha waandikia wana wa Israeli katika kitabu chao cha Taurati ya kwamba annahu man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala an-nasa jamia, ya kwamba mwanadamu yeyote atakayemuua mwenzake bila ya kosa yoyote akamuua, fakaannama qatala an-nasa jamia, basi huyo ninamhukumia ni sawa kwamba ameua watu wote duniani, anabeba madhambi ya watu wote waliouawa duniani. Maana Mtume anasema kila anayeua, wa kwanza anayepata dhambi ni yule Kabili, yule aliyeanzisha uuaji. Mtoto wa Adam alimuua ndugu yake. Sasa kila anayeua Kabili anabeba madhambi, yeye anabeba madhambi yake na pia ana fungu lake yule Kabili, kutokamana na uzito. Faman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia, na yule atakayeiacha nafsi kuwa hai hakusababisha katika njia yoyote ile ya umwagikaji wa damu yake, basi huyu anahesabika ni kana kwamba amewaacha watu kuwa hai. Kwa ndio maana siku ya Kiyama faili la kwanza linaloletwa katika haki za wanadamu ni faili la damu. Yati alqatil, atakuja yule maktul, yati almaktul, atakuja yule aliyeuawa akiwa amemshikilia mkono aliyemuua, akisema ya Rabbi sal hadha lima katalani, ya Rabbi muulize huyu kwa nini aliniua. Unaona sasa, ndio maana hata katika Qur'an, wa idha almauudat suilat, yule mtoto mdogo aliyezikwa akiwa hai naye atakuja ulizwa bi ayi dhanbin kutilat, ni kwa dhambi gani aliyeuawa. Kwa hivyo ndio maana imekatazwa swala zima la uuaji, kwamba ukiua kuna makosa matatu: umemkosea Mungu, umemkosea uliyemuua, na umewakosea wanafamilia ya yule uliyemuua. Kwa hivyo hivi ndivyo itakavyokuwa hisabu siku ya Kiyama, ya kwamba wa kwanza watakaohesabiwa ni ummati Muhammad, na wanadamu wa kwanza watakaoitwa wahukumiwe ni wale wanachuoni, wakipatiwa na wale waliokufa vitani, wakipatiwa na wale matajiri. Tajiri anaitwa, anaanza kuhesabiwa kila shilingi na sumi aliipataje na alitumiaje. Kwa ndio maana inasemekana matajiri hisabu yao itakuwa nzito sana ikilinganishwa na maskini. Wao walikuwa hawana vitu vingi, kwa hiyo hesabu yao inakuwa nyepesi. Kisha tukafafanua ya kwamba siku ya Kiyama faili za mahakamani zitakuwa ni mbili. Kuna faili linalohusiana na mambo ya Mungu, kuna faili linalohusiana na haki za wanadamu. Faili la Mungu la kwanza, ukurasa wa kwanza unaangaliwa swala. Kwa ndugu yangu, ikipatikana swala imeharibika, hata hakufunguliwi ukurasa mwingine eti twende faili nyingine kabla ya swala. Kwa hiyo swala
Ile faili inafungwa ya kwamba
hakuna haja ya kuangalia, lakini alifunga, alisaidia maskini, alijenga misikiti, lakini hakuswali. Kwa hiyo haiangaliwi hiyo, inaangaliwa swala. Kwa hiyo swala ikiharibika, lile faili linafungwa, mtu yule amehukumiwa kwenda motoni.
maana Allah Subhanahu wa Ta'ala
Kwa kumalizia, watu
watakapoulizwa masalakakum fi saqar.
ni kwa nini mmeingizwa katika moto wa Sakar? Qalu, angalia jibu lao la kwanza. Jibu lao la kwanza, hapo sasa tulikuwa tuzimu kwenye pombe, tutukana, lam naku minal musallin. Unaona, sisi wenzenu bana tumeingia motoni kwa sababu lam naku minal musallin, hatukuwemo miongoni mwa wenye kuswali. Hili ndilo kosa letu la mwanzo, kwa sababu ndio ibada ya mwanzo itakayoangaliwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.